Karibu ndugu mtazamaji wa Kipalapala Online TV. Nakushukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia katika vipindi vyetu vya Kipalapala Online TV. Leo nakuletea maana ya upadre. Najua itakuwa umejiuliza mara nyingi, malezi ya upadre maana yake nini? Yanaanzia wapi na yanaishia wapi? Lengo lake ni kwa nini? Je, mafundisho ya kanisa yanasemaje kuhusu maana ya malezi ya upadre? Karibu kuungana na Padre Andrea Luziga, jalimu na mlezi wa Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala, Tabora. Na mimi nilikuletea matangazo ya kipindi hiki ni mseminari Charity John Aule wa Seminari ya Mtakatifu Paulo Kipalapala. Karibu.
Malezi ya upadre ni safari inayoanzia miaka ya malezi katika seminari na ina tabia nne zinazofahamika. Malezi haya yana tabia nne ya upadre katika safari hii ya kuelekea huo upadre. Yaani tunasema moja, kwa sehemu ya kwanza ni malezi mfungamano. Malezi mfungamano ambayo yanasimikwa ndani ya jumuiya na yenye roho ya kimisionari. Kwa hiyo ni kikundi kimoja au grupu ambalo linakuwa limewekwa katika mahali maalumu linalolenga kufungamana na huyu Kristo, likiishi ndani ya jumuiya na linatengenezewa kuwa linajengewa au linalelewa katika roho ya kimisionari. Sasa malezi haya ya upadre maana yake ni kwamba ni kufata njia moja, ndio maana ile umoja, njia moja, safari ya ufuasi inayoanza kwa kweli safari hii ya ufuasi katika ubatizo, siku ile ambapo tulimkana shetani na tukamkiri Mungu na tukabatizwa. Na safari hii ambayo inaanzia katika ubatizo inaimarishwa na sakramenti zingine mbili zile za kuingizwa katika Ukristo, kama tunavyofahamu kwamba katika yale magrupu matatu ya sakramenti za kuingizwa katika Ukristo ambao ni ubatizo, kipaimara na Ekaristi Takatifu, lakini pia sakramenti za uponyaji ambao pia ni kitubio au sakramenti ya maungamo pamoja na mpako wa wagonjwa, na tatu sakramenti za ushirika na huduma ambao ni ndoa na upadre. Sasa kumbe hizi sakramenti tatu za mwanzo kwa kweli ndiyo nguvu ya ufuasi katika maisha ya Mkristo. Na huyu sasa anayelelewa katika maisha ya upadre, kwa kweli nguvu yake ya ufuasi inaanzia hapa katika ubatizo huu, ikiimarishwa na hizo sakramenti ya kipaimara na Ekaristi Takatifu, ambapo ndipo inakuwa tunasema kiini cha maisha katika mwanzo wa malezi ya seminari na kuendelea katika maisha yake yote. Sasa huyu akishaingia katika seminari, kadiri ya mwongozo ambao tulionao katika malezi ya seminari, tuna mwongozo huu unaoitwa The Gift of the Priestly Vocation, zawadi ya wito wa upadre. Sasa katika zawadi hii ya wito wa upadre inatoa maelekezo na mwongozo na malezi ambayo sisi kama walezi sasa tulioko seminarini pamoja na walelewa wenyewe ambao ni wa seminari tuweze kuona sasa na kusaidiana katika kufata hiyo miongozo. Lakini pili, tuna hati za Mtaguso Mkuu wa Vatikano wa Pili, hati za Mtaguso Mkuu wa Vatikano wa Pili, ambapo katika zile hati 16 hati mojawapo inahusu malezi ya waseminari inayoitwa Optatum Totius kwa jina hilo la Kilatini. Kumbe hizi zote zinatoa maelekezo na namna ya kulea, lakini pia kuna miongozo mbalimbali. Kumbe malezi haya ya upadre yana hatua mbalimbali na hatua hizi zinalenga katika kumsaidia huyu kijana anayeelekea maisha ya upadre katika kuingia katika kazi ya ukombozi, kwamba lazima yawe ni malezi endelevu ambayo yanaanza katika hatua ya maandalizi, yanakuja katika hatua ya endelevu na yanaonekana katika mfungamano wa nyanja nne.
Nyanja nne hizi zimesisitizwa sana na Papa Yohane Paulo wa Pili katika wosia wake wa kitume alioandika unaoitwa Pastores Dabo Vobis, kwa jina la Kiswahili nitawapeni wachungaji. Na amesisitiza mambo makuu manne. La kwanza ni malezi ya kiutu, la pili ni malezi ya kiroho, na tatu ni malezi ya kiakili, na nne ni malezi ya kichungaji. Lakini pia ameongeza mojawapo ambalo katika ujumla wake kweli tunalikuta kwenye malezi ya kiutu, lakini amelitenga peke yake kama malezi ya kisaikolojia ambayo sasa yanamsaidia huyu mlelewa wa malezi ya upadre katika kuweza kujifunza mambo hayo yanayomsaidia katika hali ya tabia, katika hali ya kiakili. Kumbe malezi haya mfungamano yako pamoja, hayajatengana. Na hii inaonyesha kwamba malezi haya ya upadre yasijikite tu katika nyanja moja, labda tu ya kiutu tu, au tukasisitiza kiroho tu, au tukasisitiza kiakili tu, au tukasisitiza kichungaji tu. Hapana, vyote vinaenda pamoja, vinafungamana pamoja. Na hivyo katika hali hiyo zinamuandaa na kumpa utambulisho mseminari na padre kiasi cha kuweza kuwa kweli zawadi ya Mungu na kanisa kwa kujitoa mwenyewe, ambapo hii inadhihirisha ule upendo wa kichungaji ambao tunasema ni pastoral charity. Sasa kwa sehemu ya tatu, malezi haya ya upadri yana tabia ya kijumuiya, kwamba baada ya kuona kwamba ni malezi ambayo yanatokana na hali ile ya umoja, lakini pia ni mfungamano, lakini kwa sehemu ya tatu yana tabia ya kijumuiya. Ni vizuri tukafahamu kuwa wito wa kuelekea upadre ni zawadi ambayo Mungu analipatia kanisa, kama tunavyosoma katika waraka kwa Waebrania sura 5 aya kwanza hadi ile ya 10, tunapoelezwa kwamba huyu padri anaitwa kutoka katika familia, katika jumuiya, anakuja kulelewa na baadaye tena anarudi katika hiyo jumuiya kuihudumia. Lakini anapolelewa katika hali ya maisha ya kijumuiya, anafundishwa namna ya kuishi ndani ya jumuiya kama alivyolelewa katika familia, namna ya kupendana, kuwapenda wenzake, kuwapenda wazazi, kuwapenda wanaomzunguka, majirani. Hivyo hivyo anapoelekea akiwa katika malezi haya ya upadre, anakumbushwa yale ambayo tayari anayafahamu na kusisitizwa zaidi kuona kwamba maisha haya yanahitaji ule upendo wa kijumuiya, kwa sababu tunapokosa ule upendo wa kijumuiya na kujali utu wa mwingine, ni ngumu sana kuweza kuwa misionari. Misionari kama tunavyoona hiyo hatua inayofuata hiyo ya nne, kwamba huyu akikosa ile roho ya utu, roho ya kijumuiya, hawezi kwa kweli kujitoa katika jumuiya na kujiweka kabisa katika mpango huo wa Mungu, ule wa upendo wa kweli, kwa kumpenda kila mmoja bila kumbagua. Na ndio maana sasa njia ya kujitakasa kwa huyu padri mwenyewe na kwa wengine, kwa sababu tunapoishi pamoja, mimi ninafahamika kupitia wenzangu na mimi ninafahamu wenzangu, wenzangu wanafahamu mapungufu yangu na mazuri yangu, na wanaweza wakanisaidia katika kuendelea na malezi au na maisha katika ujumla katika jamii. Kwa hiyo tunasaidiana. Ndio maana Yesu aliwaambia wanafunzi wake katika ile karamu ya mwisho kwamba mpendane kama vile mimi nilivyowapenda ninyi, maana mkipendana watu wote watajua kwamba ninyi ni wanafunzi wangu. Hivyo wito huu unagundulika na kupokeleka ndani ya jumuiya, kwamba kupitia sisi walezi, lakini pia wao wenyewe hawa walelewa ambao ni waseminari, wanaposhirikiana pamoja, wanaendelea kusaidiana, wanaendelea kuonyana na kurekebishana katika njia ambazo sema mwenzangu bwana, hapo unapoenda sio sahihi, mwenzangu unapofanya hapa sio sahihi. Kwa hiyo tayari hatua kwa hatua mtu anapata ile nguvu ya kuendelea kusonga mbele katika njia hiyo. Ndio maana tunasema jumuiya inakuwa ni ya malezi shirikishi, malezi shirikishi ambayo kila mmoja anahusika, mseminari mwenyewe, walezi, lakini pia tuna watawa katika seminari zetu, lakini pia tunaofanya kazi katika seminari zetu, lakini pia ndugu jamaa na marafiki wanapokutana na hawa wa seminari. Kwa hiyo hiyo yote inahusisha jumuiya. Lakini basi kwa sehemu ya nne tunapozungumzia juu haya malezi ya kipadri ni kwamba huyu padri anaitwa padri mfuasi, anatoka katika jumuiya ya Kikristo na anatumwa huko alikotoka ili aweze kumtumikia Mungu na kanisa lake kwa kuilinda imani, kuiongoza na hata kuifundisha hiyo imani. Ndio maana sasa anaitwa kuwa na roho ya kimisionari. Roho ya kimisionari ndio ile Yesu anapowatuma mitume wake anawaambia katika ile Injili ya Mathayo sura 28 aya ya 18 mpaka 20 kwamba nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, basi enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha yote niliyowaamuru ninyi, nami nipo nanyi siku zote mpaka ukamilifu wa dahari. Kumbe katika muktadha huu na uelewa huu inatusaidia kuona kwamba huyu kijana huyu mlelewa anapokuja kuwa padre anapaswa kuwa na ile roho ya kimisionari kwamba leo uko hapa, kesho utaenda hapa, kesho kutwa utaenda hapa, na awe tayari katika kupokea hilo, ili kwamba ajue leo anaweza akapangwa katika eneo fulani au katika taasisi fulani, lakini kesho akaambiwa hapana, toka hapa nenda mahali pengine, ili uendeleze kuonyesha hiyo nguvu ya Kristo aliyokupatia ya kuendelea kuwakomboa watu wake kwa njia ya kutumikia. Na ndio maana sasa huyu padri katika kuendelea kupata malezi analelewa katika kujua kwamba ana kazi muhimu kuu tatu. Kazi hizi tatu za padri ambazo zinaitwa triple munus, munus docendi. Munus docendi maana yake ni kazi ya kufundisha, na ndio maana Yesu anaanza na hilo ni kwamba muwafanye mataifa kuwa wanafunzi, na mwishoni ile anamalizia mkiwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Kwa hiyo kumbe unaona kabisa msukumo wa kwanza kabisa wa kazi ya padri katika kufanya hii kazi ya ukombozi, katika kumkomboa mwanadamu, lazima amfundishe. Na tukumbuke kwamba katika ile Injili ya Yohane sura ya 6 aya ya 44 na 45 Yesu anazungumza kwamba imeandikwa na manabii kwamba wote watakuwa wamefundishwa na Mungu. Kwa hiyo sasa Mungu anatufundishaje sisi? Anatufundisha kwa sehemu ya kwanza kupitia hawa watumishi wake ambao anawateua, ambao ndio kazi hiyo ya kuendeleza kazi ya ukombozi. Lakini pia kazi nyingine ni munus sanctificandi. Sanctificandi, yani kazi ya kutakatifuza. Tunatakatifuza wapi? Tunatakatifuza kwa njia ya liturujia ndani ya adhimisho la misa takatifu na katika kupokea sakramenti zingine, lakini pia sisi wenyewe tukiendelea kukumbushwa na hawa viongozi wetu wa roho kwamba nini maana ya kuendelea kuunganika na Kristo, nini maana ya kuwa chini ya mchungaji mwema, lakini pia nini maana ya kuwa kuunganika na huyu mzabibu na sisi tulio matawi. Kwa hiyo katika kufanya hivyo tunaendelea kujitakatifuza ili mwisho wa siku basi tuweze kupata huo uzima wa milele, kwa sababu waraka kwa Ibrania ile sura ya 13 aya 14 kwamba hakuna yeyote anayeweza kuona samahani, sura ya 12 aya 14, hakuna yeyote anaweza kuona ufalme wa Mungu bila kuupata utakatifu. Kwa hiyo tunahitaji kumbe kutakatifuzwa daima kwa mafumbo haya matakatifu. Lakini tatu, kazi ya padri ni munus regendi. Munus regendi ambayo ni kazi ya kuongoza. Na hapa ndipo sasa zile kazi tatu au zile ofisi tatu za padri ambazo anazishiriki kutoka kwa Yesu kwamba ni ukuhani, unabii na ufalme, ndipo zinajikita hapo. Kumbe hivyo inaleta maana kwamba malezi yanapaswa kubeba tabia ya kimisionari, yaani kushiriki katika utume mmoja wa Kristo aliolikabidhi kanisa. Na kwa njia hiyo ndiyo kazi kubwa ya uinjilishaji tunayoianza tangu siku ile ambapo tulibatizwa. Ndio maana mwishoni kabisa Yesu anapojua anapaa sasa na kwamba lazima kazi iendelee, unaona injili zote zinazungumza juu ya kutumwa kwa hawa mitume. Injili ya Marko sura 16 ya 15 hadi 18 Yesu anawaambia basi enendeni. Unaona Injili ya Luka sura ya 24 aya 47 anawaambia kwamba ninyi ndiyo mashahidi wa mambo haya, mtawafundisha watu ulimwenguni toba kwa jina langu, kwa jina langu. Na Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza aya 8 hadi ya 11 anawaambia ninyi ndio mtakuwa mashahidi wangu mkianzia Yerusalemu, Samaria, Yudea, Na miisho yote ya dunia. Kwa hiyo hiyo ndiyo kazi ambayo kwa kweli tulionayo na tunaosafiri nayo kila siku ya maisha yetu. Kumbe hii ni sehemu ya jumla sasa ya kuangalia malezi haya ambayo tumeweza kueleza hapo, malezi ya upadre.
Natumaini umejifunza mambo mengi kuhusu malezi ya upadre. Ndugu mtazamaji wa Kipalapala Online TV, usisahau kufuatilia sehemu ya pili ya mwendelezo wa kipindi hichi cha malezi ya upadre, na pia usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare vipindi vyetu mbalimbali vya Kipalapala Online TV.